I want us to share the word of God and moja ya kitu ambacho tunafanya kwenye this movement of revival ni kwa sababu ni zaidi ya ile namna tu ya kuattend ibada kwa kukutana na Mungu. Tuko kimkakati. Naposema tuko kimkakati, kwa maana yake ya kwamba kuna assignment ambayo tunayo, na nimekuwa nikihubiri hata mara ya kwanza nikasema sisi kama watu wa ufalme, sisi ni mawakala wa ufalme, na kwa sababu sisi ni mawakala wa ufalme, tuna kazi ya kifalme. Huyu mfalme ambaye sisi tuko katika ufalme wake ana agenda, na agenda ambayo anayo hakuna wa kuitimiza kama sio sisi. Namaanisha, ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi anasema mbingu za mbingu ni za Mungu na nchi amewapa wanadamu. So earth is a gift from God to man. God is sovereign. Naposema sovereign, Mungu ana mamlaka kila mahali. He rules everywhere. He has no jurisdiction of limitation of his authority. Mungu anatawala kila mahali, iwe ni kuzimu, iwe ni mahali popote, Mungu anatawala. Ila Mungu kutawala kila mahali haimaanishi Mungu anaweza kudhihirika kila mahali. Kwa anakuwa na agencies ambazo hizo agencies ama au wakala wana facilitate kazi yake mahali ambapo yeye hajadhihirika. Kwa mfano rais, nitoe mfano wa rais wa Tanzania. Ni rais wa Tanzania, si ndio? Amepewa mamlaka ya kuitawala Tanzania yote na mikoa yake yote, majimbo yake yote. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawezi kudhihirika mahali popote anavyotaka yeye, kwa sababu akisema sasa hivi atokee mahali, yani akisema tu sasa hivi nataka niende vacation Zanzibar, yani yeye mwenyewe akisema aamue hawezi, kwa sababu lazima kuwe kuna itifaki mpaka adhihirike Zanzibar, japokuwa na mamlaka kila mahali, ila hawezi kudhihirika kila mahali anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. So God has agenda on earth. Na ile mara ya mwisho kwa wale ambao walikuwepo, nimesema theme ambayo tunayo inaitwa Prevail and Occupy, ambayo nitaelezea leo kwa namna na upande mwingine. Nikisema prevail, the word prevail maana yake stand victorious, stand as an overcomer, simama kama mshindi. Occupy is all about taking over. Nitazungumzia hapo mbele, utanielewa zaidi. Lakini nikazungumza kwa habari ya kitu cha muhimu sana. Nikasema Mungu ana agenda, na agenda ambayo Mungu anayo ni agenda ya kuadvance ufalme wake. Tuko pamoja wapendwa? Na tunaposema ufalme wa Mungu, we are just simply speaking about the governing influence of God. Maandiko yanasema kwamba unto us a child is born, a son is given, and the government of God is upon his shoulder. Bwana Yesu apewe sifa. Manake Yesu alipokuja, ndio maana anasema kwamba nimekuja sio kuyatimiza mapenzi yangu bali mapenzi ya yeye aliyenituma. When Jesus came, ndio maana the message ya kwanza Yesu anahubiri, repent for the kingdom has come. Kwa sababu Yesu alipokuja, assignment yake ilikuwa ni assignment ya ufalme. He was concerned with the kingdom. Na mabegani mwake alikuwa amebebeshwa, anasema the government of God. The government of God is the influence that governs civilization. Si mnanielewa ninachokisema? So kama watu ambao tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeingizwa kwenye ufalme. Nasema we are born again, we are born in the kingdom of God. In the kingdom of God there's an agenda. What is the agenda? The agenda is the extension ama the expansion of the kingdom of God. Now, Mungu anataka kuongeza ufalme. Na huo ufalme nimekuambia sio physical. Sio ufalme ambao ni tangible. Ndio maana kuna kingdom of heaven na kingdom of God. The kingdom of God is the governing influence of the kingdom of heaven.
The kingdom of heaven is the location. Ufalme wa mbinguni ni mahali ambapo ni halisi kabisa. Yaani kama sasa hivi tunavyo so tangible namna hii, that's the kingdom of heaven. Na huko Mungu amesimika kiti chake. Bwana Yesu apewe sifa. Na kiti ambacho Mungu ameweka katika ufalme wa mbinguni haimaanishi kiti kwamba ni makao ya Mungu. Kwa sababu sisi tuna tafsiri ya kiti kwenye kukaa. Yaani sisi tukisema kiti tuna, yaani hata kuja hapa tu ulivyoona kiti maana yake umejua ni cha kukalia. Sababu tafsiri yako ya kiti ni kukaa. Ila kiti katika ulimwengu wa roho ni throne is dominion. Kwa tafsiri ya kiti katika ulimwengu wa roho ni mamlaka. Tafsiri ya kiti katika ulimwengu wa roho ni utawala. Kwa unaposema Mungu ameweka kiti chake mbinguni, maana yake Mungu ameestablish utawala wake mbinguni. Kwa utawala ambao unatawala mbinguni ni utawala mmoja tu, ni utawala wa Mungu aliye hai. Ndio maana kule hakuna upinzani kama kulivyo duniani. Sababu duniani kuna utawala wa Mungu wa dunia hii ambaye anaitwa Ibilisi. Lakini na sisi pia tunaishi, so kuna ukinzani, tunakinzana. Bwana Yesu asifiwe sana. So when you speak about the kingdom of God, now you're speaking about that governing influence that is ruling in the kingdom of heaven, the location. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Now, mapenzi ya Mungu toka awali ilikuwa ni kwamba that governing influence which is in heaven ishuke itawale duniani. Lakini itatawala sio Mungu, Mungu hatatawala direct. Mungu atatawala kwa agency ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwanadamu anasema kwamba Mungu akamuumba akasema tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, anasema akawabariki, akasema mkaongezeke mkazae, anasema and let them have dominion. Dominion, God gave them the mandate to exercise the authority, the same authority that God has in the heaven to exercise on earth. Now, kwa sababu mwanadamu alianguka, ule mchakato uliingiliwa. Mnanielewa watu wa Mungu? I'm building my point. I'm building myself. Ule mchakato uliingiliwa. Kwa hiyo mchakato ambao Mungu alikuwa anatamani wa kuexercise the kingdom ukaingiliwa. Sasa Mungu akabidi alete mpango mwingine ambao ni mpango wa wokovu. Sasa tunapozungumzia about advancing the kingdom of God, simply haraka haraka tunamaanisha kwa habari ya kuadvance the kingdom of God kwa mantiki moja, to enthrone Christ in the hearts of individual and in territories. Kwa hiyo tunaposema kwa habari ya kuadvance ufalme wa Mungu ni kumtengenezea Mungu ama ni kumfanyia Yesu Kristo kiti kuanzia kwenye mioyo ya watu na mpaka kwenda kwenye maeneo. Yaani nazungumzia territories, spheres of influence. Naweza ikawa ni territories, physical location, au naweza ikawa ni territories tukizungumzia the mountains of influence. Naweza ikawa ni religion, naweza ikawa ni media, naweza ikawa ni entertainment, naweza ikawa ni business. Making and giving the Lord a throne in those areas, akatawala na ufalme wa Mungu ukawadhihirika katika hayo maeneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu lazima tutambue kwamba kusudi la Mungu ni watu wote wafanyaje? Waokolewe na waje katika elimu ya Kristo. So tunapozungumza about prevail and occupy, maana yake moja kwa moja nilizungumzia nikasema ya kwamba when we speak about prevail and occupy, unazungumzia kwa habari ya kwamba you cannot occupy if you cannot prevail. Kwa sababu unaposema kuoccupy inazungumzia to take over. Sasa to take over ama to occupy, you don't occupy an empty space. Where you ought to occupy is occupied. Yani wewe unapotaka kuoccupy, kuko tayari occupied. Kwa ukitaka kuoccupy lazima umdethrone, lazima umwangushe yeye anayetawala ili wewe utawale. Sasa hauwezi kumwangusha yeye anayetawala ili wewe utawale kama hauna mamlaka ya kumwangusha yeye aliye na utawala ili utawale. Si mnanielewa? That was the first portion of prevail and occupy. Sasa kuna kitu huko nitaendelea kuzungumza as days goes on, Mungu atavonipa kibali. Lakini kitu ambacho nataka nikizungumze leo, I was about to speak something about covenant, lakini God will give me grace in another time. Leo kuna kitu ambacho nataka nizungumze. I want to speak, kama Mungu atatupa nafasi inaweza ikawa ni series, lakini I want to speak specifically, kama unaandika, the divine weapons for prevailing. Weapons or resources, divine resources, or rather you can say divine weapons for prevailing, ama to stand out victorious, ama to stand out as a conqueror or as an overcomer. Utanielewa ninachokimaanisha ni kitu gani. God wants us to walk and exercise dominion ama authority that we have been given in Jesus Christ. Sasa naomba unisikilize na unisikilize vizuri. Kuna vitu ambavyo nitavizungumzia hapa leo ni vya muhimu sana. I will speak in the level of basic.
They might not be so deep. I might not be deep as the deep you think, but it is a very simplicity that when you understand, you will manifest what you ought to manifest in Christ, the fullness that you have been given in Christ, standing in a way of you to prevail and to occupy. Sasa nisikilize vizuri na nisikilize vizuri. Kwa habari ya Yesu Kristo, alikufa msalabani, akachukua nafasi yetu, akainua agano ambalo ni bora, ambalo ni agano jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hilo agano jipya sisi tumepewa vyote katika Kristo Yesu. We have been given all things. Ndio maana mwaka jana kwa wale ambao walikuwepo na sisi tulikuwa tunadili sana ku explain about the heritages, urithi ambao tunao ndani ya Kristo, na how to navigate on the heritage that we have in Christ. Wangapi wanaamini ya kwamba kuna urithi wanao ndani ya Kristo? Nipunge namna hii. Do you believe you have a heritage in Christ? Maandiko yanasema kwamba tumefanywa kuwa we have been made to be fellow heirs with Christ. Tumefanywa kuwa warithi pamoja na nani? Kurithi nini? What do you inherit? I believe you know that. There's eternal life. There's a lot of things that we inherit in Christ Jesus. Kwa tumefanywa kuwa warithi pamoja na Kristo Yesu. Naomba unisikilize na unisikilize vizuri. Kwa wewe kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake automatically umefanywa kuwa mrithi wa uhalisia ambao upo ndani ya Kristo Yesu. Of every inheritance that is in Christ Jesus. Be it health, health is your inheritance in Christ Jesus. Prosperity is your inheritance in Christ Jesus. Life, ndio maana nasema kwamba mimi nimekuja kuwapa uzima na uzima tele. I have come so that you can have life and life in abundance. Not just life, but life in abundance. Life that is more than sufficient, that you have enough and more than enough. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisinzie, kuna watu unaona unasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Poleni kwa uchovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nisikilizeni watu wa Mungu wazuri. Tuna urithi ndani ya Kristo. Afya ni urithi wako. Alikuwa ni juzi tulikuwa nafundisha about the prosperity that we have in Christ. Mafanikio ambayo tunayo ama urithi ambao tunao ndani ya Kristo, ambao ni from the level of spiritual to the level of physical to the level of social to the level of financial. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupa vyote ndani ya Kristo. Yaani alichonacho Kristo ni cha kwetu. Anything that is in Christ, yani chochote ukikionayo kwa Kristo ni cha kwako. Belongs to you. Ni urithi wako. If Christ was healthy, you are also, health is your portion. Nasema portion maana yake ni urithi. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. If Christ has eternal life, it is also your portion. If Christ is wealthy, it's also your portion. So, kwa namna moja ama nyingine, kuweka general concept, tuna urithi ndani ya Kristo. Huo urithi tumefanywa kuwa pateka, yani washirika wa huo urithi ndani ya Kristo, sio kwa matendo yetu, bali kwa matendo ya Kristo Yesu. Kwa sisi tumefanywa kuwa washirika kwa imani. Imani ya nani? Imani katika ukamilifu wa kile ambacho Kristo amekifanya kwa ajili yetu. Najua mnaelewa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So hapo ulipokaa wewe ni mrithi. Ni mrithi. You have inheritance. Lakini nisikilize vizuri. You need to prevail so that you can occupy what is yours. Yaani tunaposema hivi, you need to stand out victorious so that you can take over that which you have been given in Christ. Yaani hivi, Mungu kukupa ni kitu kimoja, wewe kuchukua ni kitu kingine. Let me put like this. God has given, and you to take what has been given is another thing. God has given you health in Christ. God has given you wealth in Christ. God has given you abundance in Christ. God has given you whatsoever that pertains life and godliness. Nasema kwenye kitabu cha Petro. In Christ, all those things have been given unto us. But to take them is another thing. Now, taking what you have been given, it requires you to prevail. To prevail, manake, it requires you to stand strong, to stand and fight a war.
Now, there is a war to fight for what is yours. Na swali la kawaida ni kwamba why should I fight for what is mine? Yes, you should fight for what is yours because it's yours. Una watu hawajanielewa. Yaani mtu ananiulizaje, kwa nini piganie cha kwangu? Yeah, unabidi upiganie kwa sababu ni nini? Ni cha kwako. Hivi leo umenunua gari lako jipya, umelipaki, alafu anakuja mtu anataka kulichukua, will you fight for it? Somebody speak to me, will you fight for it? Au kwa nini mwizi akitaka kuchukua simu yako mnang'ang'ana katika yeye achukue simu au asichukue? Why are you fighting for your phone? Because it belongs to what? So the reason why you should fight for your inheritance is because it's your what? It's your inheritance. So listen to me and listen to me careful. You have been given all things that pertain life and godliness. Kama nilivyo mention those things. Lakini udhirisho wa hivyo vitu, it needs you to understand the mystery of being an overcomer. The mystery of standing as the one who is able to fight for what is his or hers and take over. Kwa hiyo kuna ile concept ya kwanza ambayo nimeiacha, nitakuja kuiproceed, ya kuprevail and occupy in terms of the kingdom. Lakini kuna hii point ambayo nazungumzia ya kuprevail and occupy basing on the heritage that you have in Christ. Watoto wa Mungu, si mnanielewa? Kuna urithi watu wa Mungu ambao unao. There is an inheritance that you have in Christ. But that inheritance, wewe kupewa ni kitu kimoja na wewe ku take over ni kitu kingine. Hata niwape mfano alafu tuendelee. Kwa wale ambao tulikuwa pamoja kule group, kuna siku mwanzoni kabisa mwa mwaka nilisema mwaka huu, as God will give you grace, we are going to raise a generation of Calebs and Joshuas. Wangapi wanakumbuka kama kuna kitu nilisema cha namna hiyo? Nilikuwa na maana gani kwa kusema Calebs and Joshua? Naomba tufungue kile kitabu cha, ili nionyeshe kitu cha muhimu sana. Fungue kitabu ya Yoshua 6:2. Joshua 6:2. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kuparaphrase the context ya ile andiko, anasema hivi: Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Anasema, and the Lord said to Joshua, see, I have given Jericho into your hand, its kings and the mighty men of valor. Sasa tukumbuke ya kwamba nchi ya Kanaani Mungu alikuwa amewapa urithi wana wa nani? Wa Israel. Anasema ilikuwa ni urithi wao. Sasa hapa sasa wamevuka Yordani, sasa wanaanza kuface nchi ambayo wamepewa. So maana yake kwa namna moja ama nyingine, Joshua na wana wa Israel, they were now about to occupy what was theirs. Walikuwa wako katika hatua ya ku take over. To take over means to occupy. They were in a step of taking over or to occupy which it is their inheritance. Yaani ni urithi wao. Ila huo urithi wao kuna ambaye alikuwa anaumiliki. Kuna ambaye tayari anamiliki urithi wao. So ili wao wauchukue urithi wao, they had to prevail over Jericho to take which that people ambao walikuwa wanakaa Jericho walikuwa wanakishikilia ambacho ni cha kwao. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Sasa angalia statement ambayo Mungu anawaambia. Anasema hivi, and the Lord said to Joshua, see, I have given you Jericho. Kwa unaona Mungu anamwambia hivi Yeriko, hata kabla Yeriko haijaanguka, wala hata kabla hajazunguka Yeriko, anasema nimekupa Yeriko. Anasema I have given you Jericho into your hand. Kwa Mungu anasema hivi, Yeriko nimekupa iko mikononi mwako. So God has already given what? Jericho. Are we together watu wa Mungu? Are we together watu wa Mungu? Kuna watu mazoezi na kama yako mbali. Be here. Now, ukisoma mistari ambayo inafuata hapo, ndio wana apply ile strategy ambayo nitakuja kuonyesha katika fundisho ambalo nataka nifundishe leo. Wana apply ile strategy ya ku take over what was given. Bwana Yesu asifiwe. Nenda mstari wa 20. 6:20. Asema, basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipaza tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, na hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka chini kabisa, hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akaendelea kukabili mbele, wakatwaa huo mji. Now listen to me. Nataka niende kwa Kiingereza ili uelewe kwa Kiingereza. Naenda niende mstari wa mwisho kabisa kwenye mstari huu niende kipengele cha mwisho. Anasema then the people went up in the city, every man straight before him, and they took the city. Sema they took the city. Are we together, watu wa Mungu? They took what? The city. Now I want to show you Yoshua 6:2, Mungu anasema I have given you Jericho. Yoshua 6:20 ambao baada ya kupiga kelele ukuta unaanguka, anasema kwamba and the people went up in the city, every man straight before, and they took the city. So what am I trying to tell you? Anything that has been given to you, you must take it. Asa, there's an assumption ya kwamba when it is given to you, kwamba nimeshapewa, kwa hiyo nimepewa. Kupewa ni kitu kimoja, kuchukua ulichopewa ni kitu kingine. So the Bible says they were given. Mungu alisema kabisa nimeweka Yeriko, but Mungu ameweka Yeriko kwenye mikono yao, but there was a step that was supposed to be taken. And that step that was supposed to be taken, it was the step of taking what has been given. Now this, it was the physical. Mungu amesema nimewapa, it was in the spiritual realm. Kwa katika ulimwengu wa roho, Mungu alikuwa amewapa Yeriko. But in the physical realm, Yeriko ilikuwa hawana mikononi mwao. So in the physical realm, they had to go through the strategy ambayo Mungu aliwapa. Na hiyo strategy nitakuja kuizungumzia hapo. They had to go through the strategy to take in the physical what it was given in the spiritual. Let me go slow. Kanani ama Jericho was given. Mstari wa turudi pale mbili. I want you to understand sababu huko napoenda nataka ni connect na kitu cha muhimu sana na naomba Mungu awasaidie muelewe. Asema Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mikono. Mungu anasema ametia Yeriko katika nini? Je, swali langu kweli in the physical, je, Yeriko ilikuwa imetiwa kwenye mikono ya Yoshua? Kwa Mungu, je, Mungu ni muongo anaposema kwamba nimetia Yeriko? Je, Mungu ni muongo? Anasema God is not a man to what? To lie. So anaposema nimetia Yeriko katika mikono yako, manake God was speaking, kwa sababu maandiko yanasema kwamba God calls out things which be not as if they are. Mungu anaita mambo ambayo hayapo kana kwamba yapo. Kwa manake Mungu, yani kwa Mungu, yani wao tayari ule mji alikuwa ameshawapa, lakini in the physical hawana huo mji. Lakini in the realm of God, that city was belonging to them. Watu wa Mungu, do you get my point? Do you get my point? I'm going to connect with something. So nielewe katika mfano vizuri. Kwa katika ulimwengu wa roho, ama sio katika ulimwengu wa roho, in the eternal realm of God, Jericho was already handed over. Jericho was already handed over to who? To the children of Israel as their inheritance. Yani sasa unaweza ukaa hapa, nita proceed kwa mbele, let me go ahead of myself. Yani sasa unaweza ukaa hapa, kuna mtu ambaye ame take over media, yet ame take over what is yours in terms of inheritance. I've went ahead myself, so you will not get me. Lakini nisikilize as I'm going. Now, twende mstari wa 20 sasa. Twende mstari wa 20. Hii inabidi unielewe vizuri sana. Anasema hivi, and the Lord, mstari wa 20. Kipointi cha mwisho kile kile, then the people went. Sema the people went. Now, I want to show you something very important. Because nikisema God has given you health, God has given you everything that pertains life. Kwenye kitabu cha Petro, nitafutie utaipata, lakini usiweke kwanza. Ukipata utaniambia. Mungu amesema amekupa kila kitu. So, sisi tukishasema tu tukiona God has given us everything, we live the life which we call a passive life. A passive life ni maisha ambayo we think that we don't have any part of responsibility to make sure that which has been given, we have taken over. Now, kwa kuweka clear, anasema hawa watu walikuwa wamepewa mji. Ndio maana nimesema kwamba what was given to them, it was given in eternal realm, ama in the realm of the spirit. But in the physical realm, what it is theirs, kile ambacho ni cha kwao katika ulimwengu wa roho ni cha kwao kabisa. Hata ukisema kwamba kuna secret and everything ni cha kwao katika ulimwengu wa roho, lakini watu wa Mungu katika ulimwengu wa mwili they don't have it. Why? Because what has been given, kama kuna mtu analala pembeni yako mwamshe.
Unalalaje? What has been given in the spirit, what has been given in the realms of the spirit or in the realms of God, ama chochote ambacho Mungu amekwisha kukupa katika ulimwengu wa roho, kuna hatua ambayo inabidi ifate ya kukichukua katika ulimwengu wa mwili. Na hiyo hatua ndo maana yake tunasema what we call the manifestation of what is spiritual in the natural. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa mpaka hapo? Mmenielewa mpaka hapo? Sasa kuna mahali nataka niwapeleke taratibu. Tunapokuja katika taswira ya sisi ambao tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, nasi vile vile tuna urithi ndani ya Kristo Yesu. Na ndani ya Kristo Yesu tumepewa vyote vipasavyo uzima na utauwa. Umepata andiko? Anasema kwa kuwa kwa uweza wake Mungu ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa kwa kumjua yeye. So Mungu ametupa vitu vyote vipasavyo utauwa. Anazungumzia the godliness. Anasema pertaining life and godliness. Now life hapo anazungumzia life, anazungumzia Zoe. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Kristo amekuja, "I have come to give you life and life in abundance." Christ has come to give us the Zoe. The Zoe is the life of God. Is the God kind, is a life which is a God kind like. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema kwamba according to the power which is the Holy Spirit in us, the presence of the Holy Spirit, kwa uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yetu tumefanywa kuwa washirika wa uzima wa Mungu, lakini pia na mambo ya utauwa. Kwa namna nyingine, in Christ we have inheritance, tuna urithi ndani ya Kristo na tumeshapewa. But taking over what has been given in the spirit, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Efeso 3, anasema ya kwamba he has blessed us with all spiritual blessing in the heavenly places. Ametubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. So katika ulimwengu wa roho we have an inheritance. Na huo ulimwengu wa roho sio like ulimwengu wa roho like ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unaozungumzia is Christ. Christ is that spiritual realm that we have been given all. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Now, kama ilivyokuwa kwa wana wa Israel, Mungu alikuwa amewapa Jericho. Anasema, "I have delivered Jericho in your hands." Lakini in the physical, Jericho was not at their hands. They had to take step. And the step that they had to take ndio vitu ambavyo nataka nizungumzie kwenye title ambayo nimekupa, nimesema divine weapons for prevailing and occupying. Walibidi watumie kitu kinaitwa faith. In God's word. They had to use faith. Sema faith. And this faith was supposed to be exercised by obedience. Sema obedience. Obedience simply means faith in action. Yani faith ikiwa kwenye action is what we call obedience. Yani imani ikiwa kwenye matendo ndo tunaita utii. Bwana Yesu asifiwe. So utii maana yake ni imani iliyowekwa kwenye matendo. Sauti ya Mungu uliyoisikia alafu ukaiweka kwenye matendo sawa sawa na ulivyosikia na inavyokudai uweze kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Now Mungu akamwambia hivi Yoshua, mtazunguka ule mji mara 7. Ni kama vichaa. So they had to take the word of God by faith. Listen to me. Listen to me. Mungu amesema nimewapa mji katika ulimwengu wa roho. But they had to exercise the faith in the word of God. Kwa habari ya Mungu kusema nimewapa mji. Bwana Yesu asifiwe sana. As they were exercising faith, they were exercising obedience. And that obedience that they were exercising in the word of God is what made what was given in the spirit to manifest in the physical. Watu wa Mungu, mnanielewa kweli? So I want to speak of two very powerful things. Ni vya kawaida. And I'm going to explain in a very basic way. Sitaki kucomplicate. I want to speak about faith and I want to speak about the authority in God's word. Nitaspend sana muda wangu kwenye authority in God's word. Hallelujah. Ongeza sauti kidogo. Hallelujah. Tuko pamoja watu wa Mungu. Are we together? Are we together? Mwishoni mtanielewa vizuri. Sasa hivi na build vitu. Now, listen to me now. Basing na vile ambavyo Mungu ametupa, be it health, be it wealth, Be it whatsoever that God has given us life in abundance and whatsoever ambayo tumepewa katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. We are only going to take over what we have been given in Christ by us first understanding the two main weapons, ama the two main strategy of us taking over what we have been given in Christ Jesus. And hivi vitu viwili is faith and the authority in God's word. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua kile kitabu cha Yohana 1, Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5:4. Roho Mtakatifu atusaidie. Anasema hivi, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda. Anasema na huku ndiko kushindana. Anasema na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Na mali nizungumze kwa Kiingereza. Anasema for whatever is born of God overcometh the world, and this is our victory that has overcome the world, our faith. Sema our faith. So anasema whatsoever that is born of God overcometh the world. Chochote kilichozaliwa na Mungu anasema chochote kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kwa hiyo when it comes to the matter of prevailing, yani to stand out victorious, Bwana Yesu asifiwe sana, and take over what belongs to you, it is not first the matter of your action, it is the matter of your state of being. Naomba nirudie. Asema whatsoever that is born of God overcometh the world. Sasa unajua wengi katika jamii ya Kikristo, listen to me and listen to me very careful. Katika dini ya Kikristo tumepewa mindset ambayo inatufanya Wakristo wengi we see ourselves as victims that needs deliverance. Let me repeat. Tumepewa mindset ambayo inatufanya tuonekane we are victims that we are seeking to attain victory. Ndio maana tunakuwa tuna deliverance services because they have made you to believe that you are a victim that you need deliverance. So Wakristo wengi wana mindset ambayo wao wanajiona ni victim ambao wanahitaji kupata ushindi. Lakini maandiko yanasema ya kwamba whatsoever that is born of God has overcome the world. Maana yake, listen to me, in a real sense, the nature ambayo mtu anayo katika kuzaliwa katika ndani ya Kristo Yesu, the nature ambayo mtu anayo, listen to me and listen to me very careful. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema whatsoever that is born of God overcometh the world. So wewe kushinda ama to stand and prevail, to prevail over sickness, to prevail over disease, to prevail over sin, to prevail over poverty, to prevail over your enemies is not the matter of what you do. It's the matter of your nature. Let me repeat it. Naposema prevail and occupy, nazungumzia kwenye kitu cha urithi. Sasa iko hivi, katika Kristo Yesu umepewa uzima, umepewa haki, yani umepewa nguvu ya kushinda haki. Maana yake umepewa, okay, labda niweke kwa namna hii. Kabla ya mwanadamu baada ya kuanguka, kuna vitu ambavyo vilikuwa vina prevail, ama kuna vitu ambavyo vilikuwa, what should I say? Kuna vitu ambavyo vilikuwa vina prevail over a man. Kuna vitu ambavyo mwanadamu alikuwa ana, okay, vinashindana, they are against a man. Cha kwanza ni sin. A man was not able to overcome sin. Cha pili ni magonjwa. Cha tatu ni umaskini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Now another one is the devil himself. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Now unapokuja katika Kristo Yesu ama unapozaliwa ndani ya Kristo Yesu, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. You need to prevail over sin. Yaani unabidi uwe mshindi dhidi ya dhambi, mshindi dhidi ya magonjwa, mshindi dhidi ya umaskini na mshindi dhidi ya ibilisi.
So in another sense, anyone who is in Christ, he must stand to prevail over sin, over sickness, over disease, over poverty, and even over the devil and his armies and the darkness, principalities, power, witchcraft, sorcerers. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa katika mindset ambayo tunayo katika Ukristo, tumetengenezewa mindset ya kwamba sisi ni watu ambao tunatafuta ushindi dhidi ya ibilisi, ushindi dhidi ya magonjwa, ushindi dhidi ya umaskini, ushindi dhidi ya dhambi. So katika namna moja ama nyingine, kwetu ushindi ni kitu ambacho tunang'ang'ana na tunapambania kukipata. Whether it's to overcome sickness, to overcome sin, to overcome diseases, to overcome poverty, to overcome lack, to overcome the devil, to overcome witches, to overcome wizard. Ni kitu ambacho tumepewa mindset ya kwamba we need to do something for us to overcome and to stand and to prevail over these things. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? Now, but in reality, maandiko yanasema hivi, whatsoever that is born of God has overcome. Kwa namna moja ama nyingine, victory over sin, victory over sickness, victory over anything, bondages, and the devil and the powers of witchcraft and whatsoever. It is not something that you fight for. It is something that is your nature. Yaani chochote ambacho ama yoyote ambaye amezaliwa na Mungu amepewa asili ambayo tayari ni asili ya ushindi. Listen and listen to me very careful. When we understand this concept, victory, it ceases to be something that we fight to attain. It becomes something that we have to manifest. Let me repeat this. When we understand ya kwamba wewe ni mshindi dhidi ya uchawi wa familia ya kwenu, dhidi ya laana zilizo kwenye familia ya kwenu, you will not fight against the curses of your family, to overcome the curses of your family. But you know, because I'm born of God, I'm automatic an overcomer even of the curses and whatsoever that has been prevailing in my family. So haiwi kitu ambacho unakipambania kukipata. Ushindi hauwi kitu ambacho unakipambania kukipata. Ushindi inakuwa ni kitu ambacho unataka kukidhihirisha. Yani victory, it ceases to be something that you want to attain. It becomes something that you want to manifest. Because it is your nature. You don't fight for it. You are not seeking to have it. You already have it. So you don't fight for it. Mungu awasaidie muweze kunielewa kia nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa mpaka hapo kwenye concept? Ndio maana kitu cha kwanza ambacho Mungu alikuwa anakifanya kwa Yoshua na wana wa Israel, he gave them first the victory. So they were not going to Jericho to fight for victory. They were going to Jericho to take the victory. Walikuwa wanaenda kudhihirisha ushindi. Maana anasema kwamba kabla hata ya kuangusha Yeriko na kuchukua mji wa Yeriko, Mungu anasema tayari nimeshaweka Yeriko mikononi mwenu. So what God was telling them is that I have already handed over victory to you. So as you are going to Jericho and you are surrounding the wall, you are not fighting for victory. What you are doing, is for manifesting what I have given you. So you are not fighting for it. Uh-uh. You are fighting to manifest it. Bado mjanielewa. Now, acha ni press on ili uweze kunielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Now, kitu cha kwanza ambacho unabidi ukielewe. You take over what has been given in you in Christ by having faith and having the revelation of the authority which is in the word of God. Na kwenye hii concept, let me define faith. Najua una taarifa na una maarifa kwa habari ya imani, lakini nipe nafasi niweze kukuelezea kitu cha muhimu sana kwa habari ya imani kwenye context ambayo nataka niifundishe. Are we together? Mbona kama mnaniacha? Are we together, watu wa Mungu? Are you tired? Bado sana. Bado. Hallelujah. Now listen to me now. In this concept ambayo nataka nifundishe, I define faith like this. Najua kuna moja ya kitu ambacho kimefafanuliwa ama kimetolewa tafsiri kwenye maandiko ni imani. Kwenye kile kitabu cha Waebrania 11 anasema now faith is the evidence whatsoever Hebu niweke. Yes, anasema now faith is a substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Najua ni tafsiri ambayo tunao. Sasa kuna tafsiri ambayo nataka niwape basing on the context ya kitu ambacho nataka niwafundishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, if you're writing, nimedefine faith namna hii, that faith is a sure confidence and conviction first in the nature of God. Faith is a sure confidence or conviction or a full persuasion in the nature of God, katika asili ya Mungu. Alafu definition ya pili itafanua, faith is a sure confidence or conviction and full persuasion in God's word as an ultimate and absolute truth and reality. Naomba nirudie. Ya kwanza imeidaka. Ya pili, faith is a sure confidence or conviction and full persuasion in God's word as ultimate. Ultimate manake standard. And absolute, absolute manake perfect ama complete truth and reality. Asa acha nielezee kidogo. Tunapozungumzia imani, basing on kitu ambacho nataka nionyeshe kama moja ya weapon ya wewe kuchukua ulichopewa. When you speak of faith, is a confidence. Sema confidence. Kiswahili nakosa maneno halisi ya kuweka, sitaki kusema ni ujasiri, lakini is the confidence. Unajua wote ni intellectual, lakini is the confidence, but also is the confidence that comes as a conviction of the Holy Spirit inside a heart of a man, first in the nature of God. Now, when you speak in the nature of God, maana yake ni kitu gani? Ili tuseme ya kwamba una imani katika Mungu, moja ya eneo la kwanza ambalo imani yako inabidi ianze kudhihirika ni katika uhalisia kwanza wa Mungu. Ndio maana kuna mahali maandiko yanasema kwamba Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Anasema God is not a man that he lies. Anaposema Mungu sio mwanadamu, anachokisema ni kwamba anaonyesha comparison kati ya asili ya mwanadamu na asili ya Mungu. Kwa anasema asili ya Mungu sio kama asili ya wanadamu. Wanadamu wako limited. God is not limited. So anaposema Mungu sio mwanadamu, anafanya comparison ya nature ya mwanadamu na nature ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika asili moja ya Mungu, Mungu hawezi kuongea uongo. Na katika asili moja ya mwanadamu, mwanadamu anaweza akaongea uongo. Kwa anaposema Mungu sio mwanadamu, anaonyesha comparison kati ya asili ya mwanadamu na anaonyesha comparison kati ya asili ya Mungu. Kwa hiyo maana yake imani yako kwanza sio kwenye neno la Mungu. Imani yako kwanza ni kwenye asili ya Mungu. Ndio maana watu wengi inakuwa ni ngumu kumwamini Mungu. Sasa ninaposema kumwamini Mungu hapo mnaweza kunielewa. Yaani inakuwa kazi kuwa na confidence katika Mungu. Yaani inakuwa kazi kuwa na tumaini katika Mungu. Why? Kwa sababu hatuna ufunuo halisi wa uhalisia wa Mungu. Yaani nature ya Mungu. So kwa mfano, when you begin to understand that God is omnipotent, omnipotent manake God is almighty. Almighty manake he has hands everywhere. Yaani ana nguvu juu ya kila kitu. Hiyo ni asili ya Mungu. Manake moja kwa moja ukianza kuwa na ufahamu kwamba Mungu ni Mungu mwenye nguvu juu ya vyote, manake kuna ujasiri na kuna tumaini. There is a sure confidence and a conviction that rises from you within to begin to trust God. Kuanzia kwenye asili, hata ujaenda kwenye neno, asili tu ya Mungu. Ndio maana anasema kwamba it takes little faith to believe in a faithful God. Unahitaji imani ndogo kumwamini Mungu ambaye ni mwaminifu. Sio kama mtu anaelewa. So when you speak first of faith, you are speaking of a sure confidence. First, kabla ya neno la Mungu ni kwenye asili ya Mungu. Wewe una ufunuo gani kwenye asili ya Mungu? Kwa sababu ni kazi kuja kuamini neno linalotoka kwa Mungu kama hujaelewa asili ya Mungu. Acha nikupe mfano hivi. Leo una shida ya kazi. Tuko pamoja tu Mungu. Una shida ya kazi. You're struggling for a job. Then anatokea nimtoe mfano nani? Ama anatokea Mo. Anatokea nani? Mo. Then Mo anakwambia nimeambiwa kwa habari ya jambo lako, una shida ya kazi. So wiki ijayo nitakuona. Utapokuwa unarudi nyumbani, je, ile hofu ya kutokuwa na kazi, will it still be there?
Yaani anaposema atakuona, anasema yani ameambiwa kwa habari yako kwamba huna kazi, na amesema kwamba next week anakupa sa promise, ni neno analiachilia. Anasema next week nitakuona kwa habari ya jambo lako lile ambalo umeambiwa, ambalo ni jambo la kazi. Swali langu ni kwamba utapotoka hapo, je, hofu yako ya kwa habari ya kazi itakuwa imeondoka au bado itakuwa ipo? Now, kwa nini umeliamini neno la Mo? Kwa sababu una ufunuo wa nani ni Mo. So because you know, una utambuzi wa Mo ni tajiri, ana makampuni, ni mtu ambaye ana marasilimali na is a man that is full of opportunity. You have trusted his word because you have revelation of his nature. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Sijui kama kuna mtu amenielewa. So you begin to have confidence in the promise that Mo gave you, not because you trust the promise of Mo, but because you know the nature of Mo. Kwamba ni mtu ambaye is full of opportunities, ni mtu mwenye makampuni, ni mtu mwenye utajiri. So kama amesema hichi kitu, maana yake kwa sababu ya asili aliyo nayo, this thing is guaranteed and it is sure. So you begin to have confidence in his word because of his nature. Kwa hiyo msingi wa kwanza wa imani katika Mungu ni katika, kwanza ni katika asili ya Mungu ni nani kwako. If you lack the revelation of who is God, it is so hard even to begin to trust the word of God that will come and proceed to you. Watu wa Mungu, mnanielewa kweli? We are here to build. We are here to build. Wangapi mnaelewa hapo? Tunaenda point ya pili ambayo ndio ya muhimu sasa. Nimesema definition ya pili hiyo, ningekuwa na muda ningekudefine. I have, manake nikisema ni kudefine, yani nikisema ni kudefine hiyo point, lazima tuingie kwenye asili karibia zote. Kuna zile shareable attributes za Mungu na zile attribute ambazo sio shareable, yani asili ya Mungu. Mfano, God is a creator. Yani unajua ukisema tu ukiwa na ufunuo wa Mungu ni creator, maana yake creator, unajua maana yake nini? He can create something out of nothing. So maana yake kwambia kwamba usiwe na shida kesho. Maana yake asili ya huyo ambaye anakuambia sina shida, yani hata kama hakuna means yoyote ya hicho kitu kutokea, kwa sababu ni creator, he can bring out of nothing and put to you. Si kama kuna mtu anaelewa? Si kama kuna mtu anaelewa? Because God is a creator. There is another kind of God is omnipotent, ambayo nimeshakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. But God is self-sufficient one. Yani hapunguki na chochote. So there are many, unaenda kafanya homework. Bwana Yesu asifiwe sana, sababu sitaki kupoteza muda wangu huku, kuchukua muda mwingi kwa sababu point yangu haiko huko leo. Lakini nimesema msingi wa kwanza wa kutengeneza. Sasa listen to me, nimekupa definition ya imani kwenye context ya kitu nataka kufundisha kwamba it is the confidence, a sure confidence beyond doubt. Yani ni a sure confidence ama a persuasion, yani umeshawishiwa kiasi cha kwamba hakuna shaka tena ndani. Sasa ili ufikie kiwango cha kushawishiwa kiwango ambacho hauna shaka ndani, kitu cha kwanza ambacho ufunuo wa kwanza ambao unabidi uwe nao kwanza ni asili ya Mungu ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Na hatua ya pili ndio ambayo ni ya muhimu, is a sure confidence and conviction and full persuasion in God's word. Sema God's word. Sema God's word. Sasa napozungumzia God's word hapa, nazungumzia ni a confidence ambayo unakuwa unayo, a trust ambayo unakuwa nayo ndani ya neno la Mungu. Na ndani ya neno la Mungu kama nini? Kama the word of God as the ultimate, ultimate manake a standard, but also absolute, a complete truth. Yani kwa hivi ni confidence ambayo unayo ya kwamba neno la Mungu ni kweli na ni halisi. Mtanielewa tu. Mtanielewa. Sema ninaelewa. Sema ninaelewa. Wangapi mpaka hapo mnaelewa kitu ninachosema? Now listen to me. Listen to me very careful. Listen to me very careful. Listen to me very careful. When you speak, anasema neno lako ni kweli. Anasema watakase kwa ile kweli ambayo neno lako. Anasema sanctify them with your truth which is your word. Kwa hiyo iko hivi, unapozungumzia neno la Mungu, neno la Mungu ni kweli, is truth. Sasa sijui wewe una tafsiri gani ya truth, lakini kweli, a standard, kweli maana yake ni is yani unaposema truth maana yake is unchangeable.
Yaani ni unchangeable reality. Ni reality ambayo haiwezi kubadilika kamwe. Ndio maana nasema kwamba kwenye kile kitabu cha, hebu fungue kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 89. Zaburi 119 mstari wa 89. Haraka haraka. E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. So anachokisema ni kwamba, Kiingereza anasema forever, oh Lord, your word is settled in heaven. Anasema kwamba your word is established, it cannot change. So unaposema the word of God, kumbuka unasema the truth, kweli, uhalisia. Now, nisikilize na nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Kwa tafsiri ya imani ambayo nimekuambia ni confidence in God's word as truth. Sasa kuna kitu ambacho inabidi mkielewe cha muhimu sana. When we want to speak about you taking over what has been given to you, you can never take what has been given to you if you don't understand the mystery of faith and the word of God. Because what has been given to you has been given to you in Christ by the word of God. Yani ulichopewa ndani ya Kristo umepewa kwa neno. Ndio maana kama ile andiko tumesoma, anasema neno la Mungu linasema kwamba you are an overcomer. That's the word of God that says that. Yani neno la Mungu linasema kwamba you are an overcomer. Kwa hiyo kiuhalisia maandiko yanasema kwamba you are an overcomer. Kwa hiyo katika Kristo Yesu kupitia neno la Mungu wewe ni mshindi. That is a reality in God. But how can you take that reality and make it to manifest in your life? You take it by what we call faith. And that faith must be in that which has been spoken to you by God. Kwa maana yake iko hivi. When your confidence, which is faith, when your confidence meets with the truth of the word of God, there is a force that is produced that brings what has been given to you in the physical realm. Okay, let me take you very slow. Ili mnielewe kwa habari ya hichi ninachokisema kwa habari ya imani. Let me go in something very important. Bwana Yesu asifiwe sana. Let me jump to the authority of the word of God. Alafu nitakuja kumalizia na faith. I will connect and then we are going to pray for something. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Fule kitabu cha Mathayo 8:6. Mathayo 8:6. Asa naomba unisikilize vizuri. Na watu wananitafuta, mtumishi anasema kitu gani? You will hear me. The word of God, it carries something. And what the word of God carries, it is the authority of God. Yani neno la Mungu limebeba nguvu ama mamlaka ya Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Na kwa sababu neno la Mungu limebeba nguvu ya Mungu ndani yake, ili ile nguvu iliyoko kwenye neno iwe activated, inahitaji wewe uwe na imani. Imani imekwambia nini? Uwe na confidence ya kwamba lile neno ambalo ndo limebeba nguvu ya Mungu ni uhalisia. Na ile imani, yani ule ujasiri ama lile tumaini ambalo utakuwa nalo kwenye lile neno la Mungu kwamba ni kweli, ile nguvu inakuwa activated. Ikiwa activated, inaleta uhalisia wa neno kuwa halisi kwako. Yani ndio inaleta uhalisia ambao unao katika ulimwengu wa roho kupitia lile neno kuwa halisi katika ulimwengu wa mwili. Kupitia nini? Kupitia the confidence that you have in that word. So before we speak about the confidence in the word of God, we need first to understand the authority that is in God's word. Mamlaka ama nguvu iliyoko katika neno la Mungu. Na kwa nini wewe Mungu anataka uamini neno lake? Kwa sababu kuna watu hawaelewi kwamba kwa nini Mungu anataka niliamini neno. Why does God want me to believe in his word? Why does God want me to have faith in the word? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huu mfano ambao nitausoma hapa ni mfano wa muhimu wa mimi kuweza kukuelezea authority in God's word. Tuko pamoja watu wa Mungu? Haleluya. Anasema hivi, mna mstari wa 5.
Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Mstari unaofuata. Kwa maana mimi nami ni mtu niliye chini ya mamlaka. Nisikizeni vizuri. Mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, na huyu huenda, njoo huja, mtumwa wangu fanya hivi, na huyu hufanya. Mstari unaofuata. Yesu aliposikia hayo alistaajabu. Sema alistaajabu. Asema Kiingereza, sema he marveled. Kuna mahali na kama sio mbili, mahali two, only two places that Jesus marveled. He marveled in the unbelief of the people ambao alienda kwa watu wake ambao walikuwa hawana imani. Na mahali ambapo Yesu pia he was marveled ni huyu jamaa. Sasa lazima tuwe makini Yesu akishangaza, sababu kama huyu jamaa aliweza kumshangaza Yesu, maana yake hata sisi tunaweza kumshangaza Yesu right now. Okay, let me give you. If this guy, sababu anasema Yesu aliposikia alistaajabu. Hivi unajua maana Yesu kustaajabu? Yani he was amazed, he was marveled. So we need to take very serious what marvels God, because Jesus is God. Are we together, sons of God? And as much as we are going to digest this kind of scripture to understand what marveled Jesus, there is a secret to this which has marveled. Hichi ambacho kimemstaba. Ni kwa nini Yesu amestaajabu? Sasa angalia kitu kilichomstaajabisha Yesu. Anasema hivi, akamwambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yoyote kati ya Israel. Na huyu ambaye amemstaajabisha Yesu alikuwa sio Mwisraeli, alikuwa ni Mroma. Alikuwa ni mwanajeshi wa Kiroma. Bwana Yesu apewe sifa. So anasema hivi, I have never seen this kind of faith in Israel. What kind of faith Jesus is speaking about? Rudi mstari wa nyuma. Na 8. Imani ambayo Yesu anastaajabu ni hii. Anasema huyu akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu, sema neno tu. Sema neno tu. Sasa huyu mwanajeshi kuna kitu ambacho alikuwa anakielewa. Ndio maana akaelewa the mystery of the word of Jesus as the man that had an authority from the Father. Naomba nirudie hichi kitu. Huyu akida ambaye alikuwa ni mwanajeshi alikuwa ana vikosi chini yake. Ndio mstari wa 9. Anasema kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka. Nimewekwa chini ya nani? Kwa anasema hivi, mimi niko chini ya mamlaka. Si niwasaidie kitu. Naomba hichi kiti. Hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Are you getting tired? Leo na build taratibu, leo si preach, ndio maana kuna watu wengine wanapata shida. I'm just teaching very slow. Sasa nisikilize. Hichi ni kiti. Nimesema katika lugha ya rohoni, kiti kinamaanisha nini? Authority ama mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna kitu ambacho nataka mkielewe cha muhimu sana. Na kuna vitu siwezi kuambia based on one. Kuna vitu niliviandika, so I will read to you ili muweze kuelewa ninavyo explain. Sasa huyu jamaa anasema kwa maana mimi ni mtu nilioko chini ya mamlaka. Sasa anaposema mimi ni mtu nilioko chini ya mamlaka, hata kiroho maana yake ni hivi. You cannot have authority if you are not under authority. Yaani kiroho, you can never have authority if you are not under authority. Hauwezi kuwa na mamlaka kama hauko chini ya mamlaka. Sasa huyu jamaa kuna kitu alikielewa kwa habari ya Yesu, kwamba Yesu ana mamlaka na yuko chini ya mamlaka. Are we together? Mtanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimuelewaje kwamba Yesu yuko chini ya mamlaka? Alimuelewa Yesu yuko chini ya mamlaka kutokana na tafsiri ya experience alionaye kwamba yeye pia kama mwanajeshi yuko chini ya mamlaka. Na kwa sababu yuko chini ya mamlaka, yeye pia ana mamlaka. Na ana mamlaka kwenye maakida. Anasema mimi ni mtu ambaye niko chini ya mamlaka. Na anasema mwenye askari chini yangu, umeona? Naye ana askari chini yake. Anasema nikimwambia huyu nenda, anasema huenda, huyu njoo huja, na mtumwa wangu anasema fanya hivi na hufanya. Tuko pamoja.
I said, but listen to me, I'm about to reveal something that marveled Jesus, so that also we can marvel Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Now listen to me and listen to me very careful. This man identify, how did he identify Jesus? That is a man of authority. Swali la kwanza. Alijuaje ya kwamba Yesu ana mamlaka? Sasa kwa sababu ya vitu nilivyokuandikia, nataka nikuonyeshe kitu hivi. Andika hichi kitu kama unaandika. Power or authority can be made visible through words. Andika hicho kitu. Nguvu ama mamlaka inafanywa kuwa dhahiri kwa maneno. Swali lingine naandika. Now, how does authority that is recognized? Swali lingine linafuata. Je, tunatambuaje mamlaka? Nisikilize vizuri. Yaani sasa hivi nikisema kwamba Elia ana mamlaka, ni kitu gani ambacho kinanifanya nijue Elia ana mamlaka? What makes me to recognize that Elia has authority? Now, jibu, how does authority is recognized? You recognize authority by words. Hey, you need to understand this. Ndio maana mwanzo nimesema hivi, authority and power is made visible by words. Yani kwa hivi, ukitaka kuona mamlaka, nitakuja kuelezea, lakini ukitaka kuona mamlaka, eneo la kwanza kuona mamlaka ni kwenye maneno. Kwa hiyo kwa namna nyingine hivi, maneno yanaudhihirisha mamlaka. I want you to write this. Authority is recognized in words. When the words spoken cause things to appear, to move, to change, to shift. Naomba nirudie. Authority is recognized in words, yani mamlaka inatambulikana katika maneno. Pale maneno yatakapotoka kwenye kinywa cha mtu, yale maneno yatafanya vitu vitokee, vitu visogee, vitu vimove na vitu vishift. Are we together? Are we together? Anyone you see, whether it's he or she, speaks and certain, he speaks certain words. Sasa usiandike. Hivi ni vitu ambavyo nimeandika, nataka nikusaidie uweze kuelewa. And things or people begin to move or change, then the final result is that individual is a man of authority. Sasa nisikilize ninachokimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmeandika hizo notes ambazo nimewambia? Sasa nimekwambia hivi, namna ya kwanza ya kutambua mtu ana mamlaka, unatambua kwenye maneno yake. Unatambua kwenye nini? Kwamba maneno yake yanabeba mamlaka, ama kwa tafsiri nyingine, maneno ni kibebeo cha nguvu. Words are container of power. So when you want to pack power, you pack in words. Are we together? Are we together? Bwana Yesu asifiwe. So, how do you recognize a man that has authority? You recognize a man that has authority by the words he speak. Now, by the word he speak, kwa mantiki ya namna gani? Ya kwamba ili ujue kwamba huyu mtu ana mamlaka, akiongea maneno yake yanafanya vitu visogee, yanafanya vitu vimove, yanafanya vitu viapie. Sasa ndo tunakuja sasa kwenye ile andiko. Anasema hivi, kwa maana mimi nami ni mtu niliyekuwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nisikize sasa. Anasema nikimwambia huyu nenda, anasema uenda. Anasema nikimwambia huyu njoo, huja. Anasema mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Anachokisema ni kitu gani? Anasema hivi, I'm a man of authority. And a man of authority, for him to demonstrate authority, he does not demonstrate authority by action. He demonstrates authority by speaking words. His words cause things to move. His words cause things to shift. His words cause things to appear. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nikupe mfano, nimechukua hichi kitu kwa sababu gani? Leo nikisema kwa habari ya rais wa Tanzania, anapokaa kwenye kile kiti cha urais, anakuwa na mamlaka ya urais. Mamlaka inatoka kwenye kiti.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mfano mimi nikiwa ni rais wa Tanzania nimekaa hapa. Nikiwa niko hapa, sio rais wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema jeshi, naomba mtoke Dar es Salaam muende Arusha mkamkamate Elia, hawezi kwenda. Naposema maneno nazungumza, naamuru jeshi liende Arusha likamkamate mtu fulani, haliwezi kwenda. Lakini nikikaa kwenye kiti cha urais ambacho kinanipa mamlaka, sasa kwenye hichi kiti nikisimama nikisema jeshi nendeni Arusha mkamkamate mtu, so ili utambue kwamba nina mamlaka, utaanza kuona automatic jeshi wanajikusanya, wanaanza kwenda Arusha kumkamata yule mtu. Why? Because my words carry the authority of the throne. Sijui kama mnaelewa nachojaribu kusema. Kwa hiyo nachojaribu kusema ni kitu gani? Huyu jamaa anasema hivi, if you want to recognize a man of authority, usitafute action zake, usitafute anafanya nini, tafuta akisemaga nini kinatokea. Kwa hiyo akisema ili umjue mtu ambaye ana mamlaka, akiongea vitu vinatokea, akiongea vitu vinasogea. Ndio maana nasema kwamba mimi ni askari, ni captain na maaskari nawaongoza. Na kwa sababu kuna maaskari nawaongoza, nikiwaambia kushoto wanaenda kushoto. Sifanyi chochote, ni maneno tunaongea. Nikiongea wanageuka kushoto, nikisema kulia wanageuka kulia. Maneno ninayozungumza. Kwa hiyo nisikize vizuri, kwa sababu huyu akida, huyu mwanajeshi alimuona Yesu akiongea mapepo yanatoka, akiongea wagonjwa wanapokea uzima, akiongea. So achana na kulay hands. Yani when Jesus was speaking, things were appearing, tumors were disappearing, leprosy was disappearing. Kwa Yesu akiongea, akiwaambia wakoma mmetakasika, wanatakasika. Hajafanya chochote, ameongea. Kwa hiyo huyu akida akarecognize ya kwamba Yesu kuna mamlaka anayo, na kwa sababu kuna mamlaka anayo, maneno yake pia yamebeba mamlaka. Kwa hiyo maneno yake akiyatoa, yale maneno yake yamebeba nguvu ya kuleta utimilifu wa kile alichoongea. Ndio maana Yesu alistaajabu. Kwa nini sasa? Huyu akida kwa sababu alikuwa na ufahamu wa mamlaka, kwamba mtu mwenye mamlaka hahitaji kuja nyumbani kwako, anahitaji tu kusema. Akisema neno lake linabeba nguvu ya kutimiliza alichokisema. So I don't need you to my house, speak only a word and my servant will be healed. Sijui kama mnanielewa. Hivi unafikia rais anabidi aje nyumbani kwako ukamate? Anaweza akasema tu polisi wa nani fulani waende kukamata. The words alizosema zina command wa move waanze kuja kukamata. Kwa hiyo ukisoma kile kitabu cha Genesis 1:1, 2 ukienda 2, asema Mungu akasema iwe nuru. Kwa ili tujue kwamba kweli Mungu ana mamlaka, akisema, aliposema iwe nuru, it appeared light. Akasema nchi itoe, ili tujue kwamba maneno ya Mungu yanabeba authority, yani ya kiti cha Mungu ambacho cha mamlaka. Aliposema nchi itoe vitu vyake vyote, nchi ikaanza kutoa. Hajafanya chochote, ni maneno yametoka. Yalipotoka yalikuwa yamebeba nguvu ya kutimiliza kile ambacho kimesemwa. Kwa hiyo yale maneno yamebeba nguvu, na ile nguvu ndio inaleta utimilifu wa kile neno ambacho tumesema nchi itoe. Nchi inatoa kwa sababu yale maneno yamekuja na authority kwenye nchi, yanayacommand nchi itoe kitu ambacho Mungu anasema itoe. Am I teaching? Am I teaching? Am I teaching? So, kwa nini Yesu alikuwa amestaajabu kwa ajili ya huyu mtu? Alistaajabu kwa sababu gani? Huyu mtu yeye, listen to me, alitambua ya kwamba katika neno la Kristo, kwa sababu Yesu ana mamlaka, neno lake pia, maneno yake pia yamebeba mamlaka. Kwa alitambua kwamba maneno ya Yesu yana mamlaka ndani yake, ama kwa namna nyingine yana uzima ndani yake, yana pumzi ndani yake. Kwa hiyo hakuhitaji hata Yesu aje. Ambia just give me a word. When you give me a word, it's enough. Because your word has power. And if I believe in your word and the authority of your word, that power will bring to pass that which I believe in that word. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa kitu ambacho nimejaribu kusema hapo? So, mtumishi wa Mungu anasema kitu gani? If you are not going to have a revelation that the word of God carries authority, and that authority which is in the word of God is what brings The reality of the promise of that word to manifestation in your life by you connecting it with faith, which is the confidence in that word that is true. Hii sehemu inabidi mkarudie. Now listen to me very careful. Muda wangu unaniishia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Naomba unisikilize vizuri. Yesu anasema maneno yangu nasema ni nini? Ni roho na nini? Na uzima. Anasema the words that I speak to you are life and spirit. So mara nyingi napenda kusema kwamba God does not speak English or Swahili. What God speaks is life and spirit. Kwa maneno ya Mungu yamebeba pumzi ya Mungu. Na sio tu pumzi ya Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania 4, anasema neno la Mungu lina nguvu. Kwa maana yake katika neno la Mungu kuna nguvu. Kuna nguvu. Nisikilizeni watu wa Mungu. Katika neno la Mungu kuna nguvu. There is power in the word of God. But that power can never be activated. Sababu hiyo nguvu Mungu ameshasema neno lake. Na katika neno lake kuna nguvu. Lakini for you to activate the power ama the authority which is in the word of God, ambayo ndio inafanya uhalisia wa kile ambacho kimesema kiwe dhahiri kwako, inakuwa activated na kitu ambacho kinaitwa faith. Sasa kwenye context ya kitu ambacho nimekufundisha kwa habari ya faith, nimekufundisha katika plain level kwamba faith is the confidence in the word of God that it is the reality, kwamba neno la Mungu ni kweli. Sasa wewe utapokuwa na imani, yani utapokuwa na ule ujasiri, yani a sure confidence beyond doubt in the word of God that what God has said it is true, then that power which is in God's word by the authority of God, it is activated to bring to reality that which has been spoken as the promise in that word. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Let me just give you an example. For instance, maandiko yanasema by his stripe you were what? Mnaamini neno la Mungu? Wangapi mnaamini neno la Mungu? So, kama neno la Mungu lina pumzi ya nani? Lina mamlaka ya nani? So unaposema, maandiko yanasema by his stripe you were healed. Kwa hiyo kwa namna nyingine katika Kristo Yesu una afya, si ndio? And the word of God inasema una afya. Lakini for you to activate that health that has been promised to you by the word of God, you need faith. Yani you need that sure confidence kwamba lile neno la Mungu ni kweli. Na unaposema kwamba unapoliamini kwamba ni kweli, ile nguvu ambayo imebeba uhalisia wa udhihirisho wa ile neno inakuwa activated, na ikiwa activated ina bring to pass that reality of health in the physical realm. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Now as I'm winding up, kuna vitu ambavyo ni vya muhimu sana ambavyo nataka mvielewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo vya muhimu sana ambavyo nataka muweze kuvielewa, vya muhimu sana. Now, because the devil knows truly that the word of God carries power. Na moja ya kitu ambacho the devil has no defense for, it is the word of God. Yaani shetani hana ulinzi, hana defense with the word of God because of the power that is in the word of God. So what the devil has done is to build a strategy of deception. Sema deception. Naomba mnielewe hapa. Navyo finalize, kama hujanielewa kokote, naomba unielewe hapa mwishoni pa muhimu sana. The devil ame build a strategy of deception. Na deception ambayo shetani ameitengeneza, ameitengeneza kama trap. Hiyo deception ni deception ambayo ameitengeneza katika wewe kushindwa kuamini neno la Mungu. Maana yake ukifikia hatua ya kuliamini neno la Mungu, you will activate that power and you will have the reality of that word of God spoken to you. Kwa moja ya strategy ambayo Ibilisi ameitumia na ameitumia kutoka mwanzo, ametengeneza strategy ya kutengeneza. Let me just read for you. I wrote here. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The strategy ambayo shetani ameitengeneza is the deception to believer to focus on what they can feel and what they can see, and rather not on God's word that has been spoken. The strategy of the devil is to trap the believer in the realm of senses. Naomba unielewe. Naomba unielewe vizuri. So, because the devil knows once you have a sure confidence without doubt in the word of God, the word of God, the power in the word of God is get activated and it brings the reality of that word and that promise that God has given you. The devil ametengeneza strategy ya kukudeceive wewe, na deception yake ambayo ametengeneza deception ya kukufanya wewe ya kwamba uwe na uone uhalisia ambao kwako ni uhalisia, ni kile ambacho tu unakiona, unakifeel ama unakisikia katika ulimwengu wa damu na nyama. So the biggest strategy of the devil is to make you carnal. Sema carnal. Carnal maana yake inachomaanisha ni kwamba the devil has created a strategy to believers, and this strategy ni kuwafanya wao kuenenda kimwili. Sasa kuenenda kimwili nimewahi kufundisha siku moja, lakini tunapozungumza kuenenda kimwili maana yake hivi, wewe uhalisia ambao unatambua kwamba ni uhalisia, yani hicho kwako ndio kitu ni uhalisia, ni kitu ambacho tunaona kwa haya macho, unasikia kwa haya masikio, unashika kwa mikono yako, yani kitu ambacho kiko katika hali ya ulimwengu wa damu na nyama. Chochote ambacho kiko nje ya ulimwengu wa damu na nyama kwako hakijabeba uhalisia. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Now, kwa sababu ya that strategy of deception, kinachotokea ni kwamba the more the devil deceives believers to only live in the realm of senses, wanapata shida katika kuamini neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu, listen to me, the word of God is truth and the reality, but it is the reality and the truth that it is beyond flesh and blood. Bwana Yesu asifiwe. Leo nagonga na, ni mawe naachia. I can feel it. I can feel it. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Now listen to me very careful as I'm winding dakika 40. Mfano, maandiko yanasema kwamba umepewa utajiri, umepewa afya, umepewa urithi katika Kristo Yesu. Nionyeshe. Show me, where is it? Show me. Where is it? You come to realize it is by the coming of the word of God. Yani umepewa kwa neno la Mungu. So katika uhalisia wa damu na nyama haupo. So kama maisha yako wewe unaamini tu kinachoonekana, unaamini tu unachokishika na kukigusa, you can't interact with your reality, which is your true reality, which is packed in the word of God, because it's beyond flesh and blood. Bwana Yesu apewe sifa. Now, the point inakuja ni kwamba ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, the first Adam, Adam wa kwanza, he was taken in dominion by him being deceived by the devil to doubt what God has spoken to them. So the first man was taken away from the mandate of dominion by doubt. Asema ati Mungu amesema kwamba nyinyi. So they were made to second guess and to question that truly they were made in the likeness and in the image of God. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. And because they doubted, listen to me and listen to me very careful, that dominion mandate that they were given, it was taken away from them because they were deceived. Now, my biggest point ni hichi, ya kwamba tunaposema sasa kama maandiko yanavyosema ya kwamba Mungu anawaambia wana wa Israel kwamba kupitia Yoshua, nimewapa huu mji. Kwa hilo neno la Mungu ambalo limewajia, anasema kwamba I have given you. Lakini in the physical, hao watu hata mji hawajauchukua. Lakini neno la Mungu katika ulimwengu wa roho anasema I have given you. Ndio maana nimesema kwamba it is one thing Mungu anakupa katika ulimwengu wa roho, unachukua katika ulimwengu wa mwili kwa imani. It is by faith you take that which has been given in the spiritual realm. You are taking it in the physical by what we call faith, the sure confidence that you have in the word of God, that that which he has declared to you, it is a reality and truth.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, ndio maana nimesema today we are learning about the weapons for prevailing, the weapons for taking over what we have been given in Christ. And one among the weapon ni faith and understanding the authority that is in God's word. Kwa sababu Mungu alichokupa amekupa katika neno ndani ya Kristo. So kama utakuwa unaishi katika kuenda katika kile unachoona, kile unachokigusa, beyond the realm of flesh and blood, you can doubt what God has given you because it has not manifested. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua kwamba nimekupa, lakini katika ulimwengu wa mwili hawana. Anasema nimeweka Yeriko kwenye mikono yako, lakini katika ulimwengu wa mwili Yeriko haipo kwenye mikono yao. Lakini katika ulimwengu wa roho kwa neno la Mungu anasema nimekupa. Bwana Yesu apewe sifa. That is what makes us kama waamini, we doubt, because the doubt comes because we compare what we see in the physical and what God has said in the spirit. So Mungu anaposema kwamba I have given you health, I have given you wealth, and whatsoever that pertains life and godliness in the realms of the spirit in Christ Jesus. Lakini ukiangalia kwenye maisha yako sasa hivi, God anasema I have given you abundance, but you are struggling with lack. Anasema I have given you wealth, but even right now you are struggling to have a job. So because of that, we doubt what we truly have been given in the spirit, because we go by what we see, not by what we know from what God has said. Si mnanielewa nachojaribu kusema? So many of us, we fail to occupy what we have been given in the spirit. We fail to manifest what we have been given in the spirit because of what? Sema doubt. Doubt is among the biggest strategy that the devil uses to make you not to take over what is yours. So if now maandiko yanasema kwamba you have been made righteous in Christ, lakini unateseka na dhambi, it means you are not prevailing over sin. You are not an overcomer of sin. The issue is not that you are not overcomer of sin. No. The issue is that you have not understand, you have not first believed. Bado hujatengeneza a sure confidence in you ya kwamba Mungu anavyosema you are righteous, you are truly righteous. Kwa hiyo you begin to overcome sin by having faith, a sure confidence that you are righteous. You begin to be wealthy, not by fighting to attain wealth, but begin to exercise your faith in wealth that you already have in the spirit. You begin to have health, not by fighting for health, not by praying for health, not by fasting for health, but begin to exercise and build your faith in what you have been given in Christ. Watu wa Mungu, si mnanielewa najaribu kusema? Yaani, unajua nasema watu wengi tumefundishwa kanisani, yani tunafikiria kwamba utajiri ni kitu ambacho tunapambania, unabidi ufunge, unabidi uombe. Afya ni kitu ambacho unabidi uombe, unabidi ufunge ukipate. No, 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 no. No. Ndio maana nachokisema ni kitu cha muhimu sana ya kwamba you don't need to, it's not by your works, it is only by your faith. Ni kwa imani tu. So the real fight is not you to fight to attain. The real fight is the fight of faith. Ni vita ya imani. Sasa vita ya imani, watu wa Mungu, sio vita ya kupigana na ibilisi, sio vita ya kutaka kuchukua kitu. Vita ya imani ni vita ya kushindana na ule uhalisia wa nje ambao unakuambia hauna, wakati na uhalisia wa rohoni ambao unakuambia unao. So it's the battle of determination. It is the battle of where your focus should be, what you have been given or what is prevailing in your life. I don't know what is prevailing in your life right now, but surely in Christ Mungu amekupa chote. Kama unateseka na addiction, kama unateseka na dhambi yoyote, in Christ wewe ni mwenye haki, maanake umepewa tayari nguvu ya kushinda dhambi, maanake wewe ni mwenye haki. So you don't need to fight for you to be righteous. You just need to build your faith in the truth of the word of God that truly you're already righteous. And when your faith is matured in that which God has said that you're righteous, you manifest righteousness. You don't need to fight for you to be wealthy. No. Wealth is your reality in the realm of the spirit. So you don't need to fight for it. You just need to fight to build your faith beyond reasonable doubt that what you have been given in Christ is a reality. And when you begin to build and your faith matures in that which God has said, you manifest it. That is what I'm speaking, taking over what you have been given.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napomalizia nifungulie kile kitabu cha, muda wangu umeisha. Nifungulie kitabu cha Mathayo 14 mstari wa 31. Nisikize mtu wa Mungu. Asema mara Yesu, hapa ni Yesu anamuita Petro kwenye anatembea. Kwa hiyo alimuona Yesu anatembea kwenye maji, akamwambia Yesu, akamwambia nije, Yesu akamwambia come. So God, Jesus gave him a word, say come. Sasa 31 anasema mara Yesu akanyoosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Now listen to me. Listen to me. Listen to me very careful. Wewe kama muamini katika Kristo Yesu, you need to stand and prevail over every situation, over every circumstance. Be it witchcraft, be it sickness, be it disease, be it poverty, be it lack, you need to stand and prevail. Yani naposema prevail, you need to stand and being victorious. Now, anytime you're defeated or anytime it seems that you are a victim and a failure, the issue is not God. The issue even is not Satan. Asema, and immediately Jesus stretched out his hand and caught him and said unto him, Oh little faith, why did you doubt? Hebu nenda mstari wa 30 ili muone context ambayo nataka nionyeshe. Yesu alipomuita Petro, angalia, asema lakini alipoona upepo, sema alipoona upepo, akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe, akasema Bwana niokoe. Kwa hiyo hivi, Yesu alipomwambia Petro njoo, he sent the word. So Petro anapokanyaga maji, ile hatua anakanyaga ya kwanza kwenye maji, anakanyaga ya pili. Petro was not really walking on water. Petro was walking on that word come. So it was in the word that kwa hiyo unapomwona Petro anazama, unakuja kujua kumbe ilikuwa sio maji ambayo ilikuwa inamfanya Petro asizame au azame. Ilikuwa ni lile neno. Kwa Petro alipoambiwa come, akaamini. Yani kuamini maana yake nimekwambia nini? Akaweka a sure confidence without doubt in the word come. So akaanza kuliamini neno come. He began to step upon the water. He began to prevail upon the water. Akaanza kutembea juu ya maji. Lakini alipokuwa anatembea juu ya maji ni kwa sababu moyo wake ulikuwa umeamini neno njoo. Maandiko yanasema alipoona upepo, anasema lakini alipoona upepo akaogopa. Akafanyaje? Akaogopa. Anasema when he saw the wind he afraid. Anasema and he began to sink. Kwa hiyo alipoona upepo akaanza kuzama. He shifted his focus from the word come and he begins to behold something else. Asa nataka nikuonyeshe kitu cha ajabu sana. Nataka tuangalie jibu ambalo anakuja ku address hii issue. Tuone anavyo address. Anasema hivi, mara Yesu akanyosha mkono wake, akamshika, listen, akamwambia, ewe mwenye imani haba. Mimi pengine hapa lazima ningejua Yesu angesema hivi, ewe mwenye imani haba, mbona uliangalia upepo? Yaani iko hivi, Petro alivyokuwa anazama, kumbe nisikilizeni watu wa Mungu. Petro alivyokuwa anazama, the issue was not the wind. The issue was not the water. The issue was the doubt. He doubted him. So alikuwa anazama kwa sababu ya shaka, sio upepo, sio. Kwa hiyo if today you are poor, if today you are not healthy, you are sick, if today, as a believer, the issue is not the devil. The issue is that you have doubted that in him you have health, in him you are wealthy, in him you are righteous. Kwa ukiona kuna kitu chochote kwenye maisha yako it prevailing over you, the issue sio unachokipitia. The issue ni kwamba you have not built a sure confidence in your reality that has been spoken by the word of God, that reality which is in Christ Jesus. Wangapi wamenielewa? Muda wangu umenishia. Wangapi wamenielewa? Watu wa Mungu, wangapi wamenielewa? So listen to me. Ndio maana unakuja kuona kwamba, listen to me and listen to me. The devil knows one among the things that the kingdom of darkness, even himself, he has no defense over, is when a believer, he has a sure faith, ama a sure confidence in the word of God. Because every time you have a sure confidence in the word of God, there is a force that is activated. When that force is activated, even the devil himself, he cannot resist it. So ndio maana unakuja kuona kwamba the real activity and the real fight of the devil to believers is not your rituals, is not you going to church, is not you to fast. Is not the devil anataka kuacha ukafunga, Ukaomba, ukafanya all the rituals that you know in the church, ukafanya udini wote kanisani, lakini ukapakwa mafuta, ukamiminiwa mafuta na ukanywa mafuta. The devil, he has no problem. But listen to me, the devil has problem when people begin to understand and begin to have the revelation that in the word of God there is an authority and power in the word of God. Ya kwamba when that word is believed, there is a force that is activated, bringing the reality of that word to manifest in the physical realm of the one that believes. Ndio maana unakuja kuona kwamba vita yote ambayo ibilisi anaelekeza kwa waamini ni vita kwenye neno. Ndio maana maandiko yanasema kwamba na majaribu yatakuja kwa sababu ya lile neno. Destruction inakuja kwa sababu ya lile neno. Kwa nini shetani anapiga neno, anapiga vita lile neno la Mungu lisipate roots kwenye moyo wa mtu? Kwa sababu anajua, unajua maana neno kupata roots ndani ya mtu. Kupata roots maana yake ni umefika level ya kwamba, yani mfano sasa hivi, mfano maandiko yanasema kwamba alikuwa maskini ili uwe tajiri. So when you begin to exercise now, haraka haraka, the way to have a sure confidence first inaanza na meditation. So umeanza kulimeditate lile neno. Meditation manake you meditate by allowing your mind to be occupied in that word and allow your contemplation by speaking that word. Kwa umeanza kulitafakari lile neno, alafu kaanza kuliongea lile neno. Sasa unapokuwa unalitafakari lile neno na nini, unaanza kutengeneza a sure confidence inside of you. Yani unaanza kuwa na ujasiri na tumaini ambalo beyond doubt, yani juu ya shaka la ile neno. Yani unatoka kwenye realm ya mashaka, unatoka kwenye realm ambayo you are second guessing. You don't second guess. Yani you know this is true and the true reality. Yani hii ndio kweli na ni kweli, hakuna ukweli mwingine zaidi ya huu. So ni kama mtu ambaye, kama sasa hivi mwanaume nimeenda nikapima, nikaambiwa, madaktari wananiambia sasa, tumekupima, tumeona una mimba ya miezi 3. I don't need even to, yani there's no, I'm not, akasema sasa nataka tupime kipimo kingine tuangalie kama hii mimba sasa mtoto amekaa vizuri au hajakaa vizuri. Yani nitamwambia haina haja. You know why? I know beyond doubt. I have no a womb to carry a child. Yani kwa sababu najitambua mimi ni mwanaume na mwanaume hana tumbo hata la kumkalisha mtoto. Kwa, you cannot, anasema whose report have you believed? Whose report have you believed? So I cannot believe that report. You know why? Because I know I have come to interact with the truth about me as a man. I have no a womb to carry a child. Because I know that truth. Hata uniletee report ya namna gani, I cannot believe it. Even if it's true. Sasa ukimkuta mtu ambaye ame-exercise his word concerning health in the word of God, yani ana exercise kiasi kwamba anaweza kwenda kwa daktari akasema tumepima, tumeona una cancer stage 4. Anasema haiwezi kuwepo kitu kama hiyo. Yani sio kwamba faith is not denying facts. Imani, you are not denying facts. You are just above the facts. Kwa maana yake, kwa namna nyingine, because you have exercised it, na unajua ya kwamba, listen to me, unajua kwamba neno la Mungu ndio kweli pekee. Yani ndio maana amesema the word of God is the absolute truth. Hivi unajua maana ya truth? Hivi unajua kwa nini Mungu anataka wewe uamini neno na usiamini kitu kingine? Kwa sababu neno la Mungu ni kweli, na kweli ndio haiko subjected na change. Yani kweli haiwezi kubadilika. Yani truth is not subjected to change. Your feeling can change. What you see can change. What you hear can change. But the word of God can never change. Ndio maana Mungu anataka uamini neno, usiamini unachokiona, usiamini unachokihisi, usiamini hivyo vyote viko subjected to change. Lakini only the word of God is not subjected to change. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa huyu mtu ambaye ame-exercise his mind in the word of God kiasi cha kwamba there's a way sasa imeinuka a sure confidence which there is no doubt. Yaani ukimwambia uhalisia mwingine hawezi kuamini. Why? Because he has full confidence in the word of God. Sasa huyo ndo mtu ambaye ana activate the force of the reality of health which is in Christ in his life. So he's taking over what has been given. Muda wangu umeisha. Wangapi wamenielewa hata kidogo? Simama juu. Mungu tusaidie. Listen to me. Listen. Naomba nipeni attention yenu. Hapa mwishoni huwa naongea vitu vya muhimu sana. You cannot take over. You cannot occupy What you have been given in Christ without understanding the mystery of faith and the mystery of the word of God. These are weapons for you to prevail and occupy. Ndio maana iko hivi, angalia vita kubwa. Listen to me, angalia vita kubwa ya ibilisi kwa waamini. Niamini nachokwambia, it's not even prayer, it's not even fasting. Is when you begin to do business with the word. Kila wakati you want to be constant in meditation and the word of God, you will see the destruction that will come to you. Because he knows when you discover what is in the word of God and you activate it, you will bring your reality which is in Christ into the manifestation of the realm of man. And the devil understands the force that can be activated by your sure confidence in the word of God. So what is the call? What is the call? And what is the awakening kwenye hii assembly ambayo tumekutana siku ya leo? Kwa dakika chache ambazo nataka tuombe, alafu nikuachie ukatafakari. The call is to do business and exercise our confidence in the sure word of God. Listen to me. There is a realm where victory is not something that you fought for. There is a realm where you have health, though symptoms of sickness are still in your body. This is the realm that you call things which be not as if they are. When you begin to exercise by meditation, when you begin to ascend beyond the trap of the devil of deception, kwa sababu moja ya kitu ambacho Ibilisi anataka ufanye wewe uwe na second guess, kwa sababu ndio maana anapush vitu vyake katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu anajua ya kwamba wanadamu wengi ni rahisi kuamini unachokiona kuliko ambacho ukioni. Kwa mfano sasa hivi Mungu amesema kwamba you're healthy, lakini sasa hivi daktari akikupima akaonyesha na majibu hivi, ni rahisi kuamini ripoti ya daktari kuliko kuamini ripoti ya maandiko, kwa sababu maandiko huyaoni. Maandiko kuona kwako kwa maandiko kunahitaji imani, kwa sababu imani anasema faith is the evidence, is the substance of things not seen. It is the evidence of things which are not seen. So for you to interact with what is unseen, you need that what? Faith. Sasa imani inakusaidia wewe kuona visivyoonekana ambavyo ndo limefichwa katika neno la Mungu, ambao ndio uhalisia ulionao wewe katika Kristo Yesu, ambao by that you pull those realities in the physical realm. Lakini kwa sababu, listen to me, lakini kwa sababu ibilisi anajua wanadamu wote ni so carnal. Wanadamu wengi they are too carnal. Yaani carnal maana yake wewe ni rahisi sana kuamini unachokiona, ni rahisi sana kuamini unachokifeel, ni rahisi sana kuona kitu ambacho iko kwenye realms of senses. Lakini kile ambacho wewe Mungu amekwambia haukioni wala huwezi kukishika. Yaani sasa nikwambia Mungu amesema ni tajiri, nionyeshe hata kwenye bank account yako. You are broke. So you begin to understand kwa nini? Ndio maana the moment you want to begin to exercise to have a sure confidence in the word of God, the devil anaanza kuinua the circumstances in your life, anaanza kuziintensify ili uanze ku second guess na uanze kudoubt ya kwamba kile ambacho Mungu amesema sio, ili ushindwe kuactivate that reality. Naomba nirudie hicho kitu maana cha muhimu sana. Kwa sababu shetani anajua ya kwamba wewe ni rahisi sana kuwa taken over. Yani it is so easy for you to be trapped in the realm of the flesh and blood. Kwa sababu ni rahisi sana kuamini unachokiona na rahisi sana kuamini unachokisikia na unachokifeel. Mimi nasema na kifeel mfano. Sasa hivi unasikia kuna maumivu yapo upande labda wa mapafu, na hata ukibinya unasikia yale maumivu. Lakini neno la Mungu linasema kwamba you are health in Jesus Christ. Lakini wewe ukibinya sasa hivi you can feel the pain. Sasa niamini wewe unaamini kitu gani? Unaamini ya maumivu unayobinya namna hiyo unasikia kabisa na maumivu, au ile neno ambalo hata kiuhalisia huwezi kuinteract nalo katika asili ya damu na nyama, una interact nalo tu kwa imani, yani una interact nalo tu kwa sure confidence that you have in it. Kwa the devil, the moment you want to exercise that sure confidence in the word of God, anaanza kupush the realities of the flesh and blood kwako. Anaanza kuinua vitu vingi vingi tu, ili vikiinuka unaanza ku second guess, unaanza kudoubt, kwa sababu anajua ukidoubt hahitaji hata yeye awepo, unaanguka mwenyewe, yani hakuangushi. Ndio maana unaona Petro anazama sio kwa sababu ya upepo, anazama kwa sababu ya doubt kwenye neno. Kwa shetani anachokifanya ni kwamba anajua hawa waamini wameshapewa kila kitu, wamepewa utajiri, wamepewa afya, wamepewa vyote katika Kristo Yesu, lakini nitawawekaje kwenye maisha ambayo bado watakuwa kama watumwa, ni mafalme lakini watatembea.
Ni wafalme lakini watatembea kwa miguu kama watumwa. Nitawekaje katika hayo maisha? Hayo maisha nitaweka katika mfumo wao kuanza kuishi katika namna ya kusecond guess, namna ya kudoubt na namna ya kuwaweka. Ninaanza kuwaweka kwa kuwafanya wawe trap kwenye ulimwengu wa mwili, yani wataamini sana wanachokiona kuliko ambacho kimesemwa na Mungu. Kwa maana yake wanapoanza kuamini sana ambacho wanakiona, wanakishika, wanakifeel, ni rahisi kusecond guess na kudoubt kile ambacho Mungu amekisema. Hapo hata mishetani isipotokea, wanaanguka wenyewe, wanafungwa wenyewe, wanakuwa maskini wenyewe, wanaumwa wenyewe mpaka wanakufa. Sio kwa sababu ya kitu chochote, not because of the devil, but because he has made you to doubt your reality which is in Christ, so you cannot take it over. Mungu awasaidie nilichokisema. Mungu awasaidie nilichokisema. Praise wachache. Muda wangu umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama unielewa nipungie namna hii. Funga macho yako. Moja ya kitu ambacho Mungu anatamani kwa wale ambao tunaendelea kukutana katika hii mikusanyiko, tuwe washirika. God wants us to partake our realities in the realms of the spirit. God wants you to partake the reality. You are not weak. You are not a victim. You are strong. You are righteous. Haijalishi unapitia nini saa hii. Haijalishi you are addicted on what. Haijalishi ni mgonjwa. Haijalishi whatsoever. There are realities that you have in Christ. And God has already handed over to us. Kama alivyomwambia Yoshua, nimekupa Yeriko mikononi mwako. And yet it was not tangible in the physical realm. So God also, he has handed over all what we need for life and godliness through Jesus Christ. But the way to take over, kama wakina Yoshua alivyo take over Yeriko, we are taking by absolute having a persistent faith, a sure confidence in God, but walking in obedience means having action of our faith. And as much as we are exercising that in the authority of the word of God, we begin to bring the supernatural to the natural. We begin to transit. Tunaanza kuhamisha uhalisia wa kwetu ambao uko ndani ya Kristo. Tunaanza kuona katika uhalisia wa damu na nyama. We begin to occupy what we have been given in God. Natamani kwa dakika chache ambazo tunazo, kwa dakika chache ambazo tunazo, I want you to go before God. Basing na hichi ambacho tumejifunza siku ya leo, nataka kumwambia kitu kimoja Mungu. Kuanzia mwezi huu, as we are pursuing on na hichi ambacho Mungu ametuambia, mwambie Mungu akauishe nafsi yako. Akauishe nafsi yako kwa upya. May the Lord quicken your soul into his word. May the Lord quicken your soul. Mungu akauishe nafsi yako zaidi ya ulimwengu wa damu na nyama. Maandiko yanasema kwamba hatutazami vinavyoonekana bali vile visivyoonekana. You need a quickening of the spirit, because if you are not going to be quickened into the word of God, you cannot interact, you cannot take over that which the Lord has given you in this life that pertains life and godliness.